Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Afande, mimi hata ukiniangalia venye ulisema, mimi bado ningali mchanga sana. Na unapata tulikuwa tu tukipiga sherehe kwa klabu fulani huko mtaa. Ndio mahali tulijuliana na huyu Madam Liz. Kwa ile unajua mimi ni ule kijana sipendi kutulia, tunapenda ile kubamba, kuharakisha, yani kufurahisha watu. Ni kama hapo ndio nilimfurahisha. So wakati nilikuwa nataka masaa ilifikia kwenda kwa nyumba, akaniita, akaniambia nikuje nione. Mimi kwa akili yangu nilidhani labda juu si mara ya kwanza kwa hiyo klabu naendanga hapo na naburudisha wasee.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa wewe Solo, nataka uniambie ukweli.
Ndio.
Wewe na Liz kabisa ukweli ni nini mlikuwa mnafanya? Kwa sababu ile siku wakati niliona mlikuwa mnaongea sana, inafaa uniambie ukweli kabisa. Wewe na Liz ni nini kabisa muwa mnapanga na yeye? Kwa sababu wewe, kitu ya kwanza, wewe unaonekana ni kijana mdogo sana. Nashangaa hata ukiniambia mambo na mapenzi na Liz na ile biashara Liz anafanya kwako, mimi sielewi kama unaniambia ukweli.
Afande, mimi nilikuambia mwanzo Liz ni mpenzi wangu.
Ofisa naendaje?
Na vile ni mpenzi wangu,
Enda panda hivi Jo.
ile time tukiwa naye pale ni ile tu tulikuwa tumeenda kutembea, so ilikuwa ni time namrudisha aende apumzike. Juu alikuwa ameniambia amechoka, ana feel tu kulala. Ndio maana uliona nikamwambia juu mimi nilikuwa bado niko na shughuli zangu za hapa na pale.
Ingia right eh?
Ingie.
Ndio maana nikamwambia wewe fanya aje, acha nikulipie nduthi ufanyaje uende kwa nyumba.
Najua acha nikwambie Solo, mimi ni afisa wa polisi na mimi hakuna kitu unaweza nidanganya. Nimekuchunguza ile hata siku ya kwanza yenye nilikushika. Wakati nilikuuliza jina uliniambia unaitwa nani, uliniambia unaitwa Sylvester.
Sylvester. Ndio afande.
Na nimefanya uchunguzi wako nikaona wewe ni muongo sana. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Solo. So Solo, acha nikwambie, wewe usipojua venye kuko, wewe utaishi ndani. Na usifikirie ati kama mimi ni mchezo. Venye uko hivi nimekukamata, wewe hakuna venye unaenda tena kutoka kwa mikono yangu. So wewe ukiona unaongea na mimi uongo ukinidanganya, wewe usifikirie pengine ati sasa wewe uko sawa. Mimi nishakushika, saa hizi uko chini ya ulinzi wangu na lazima tuhakikishe tunajua ukweli kukuhusu, kwa sababu hakuna venye wewe unaweza patikana na mhalifu. Na wewe ni kijana mdogo sana, nilikwambia. Wewe ni kijana mdogo sana. Sijui ni kwa nini umeingiza kwa mambo ya uhalifu hivi ukiwa mdogo hivi. Ngoja nikwambie mimi, wewe unajua wengine wako wapi saa hizi?
Ofisa, tuende tu kabisa mbele.
Yes. Hebu simama hapo kwanza. Unajua wengine wako wapi wewe? Ama unaona kama tunafanya mchezo? Wewe unajua gang ya nani ya Liz yote mahali iko? Wale majambazi wote anatumia kwa hii kazi, wewe unajua mahali wako sahi?
Afande, si mchezo nafanya, ndio maana najaribu kueleza ukweli wangu ndio unielewe, ndio afadhali hata unione huruma niwachilie afande.
Unajua hakuna ukweli unaniambia. Wewe kwa kitu wa kwanza, wewe ni kijana mdogo na umejiingiza kwa ukora mbaya sana. Wewe kuongea kwako umeongea uongo. Wakati nimekuhoji kila kitu naona wewe ni muongo kwa sababu hakuna kitu unaniambia ukweli. Wewe unaongea vitu zingine ukirukaruka hapa. Wewe unaona kama mimi niko tu na nafasi ya kucheza na wewe nani?
Hapana afande.
Na kwa nini wewe nilikuona vizuri? Hata wewe ndio ulikuwa unalipa pikipiki wakati huyo madamu alikuwa anatoka. Na kwa sababu nilikuona wewe ndio nilibidi ni kwanza nikukamate wewe kwa sababu niliona hapa kuna kitu inaendelea. Nikaona wacha kwanza nikukamate wewe, nikatuma huyo ofisa atangulie kwenda kuona nani ule jamaa alikuwa anaenda wapi. Kwanza nikuulize huyo nani? Huyo unamjua namna gani? Huyo mlikuwa mnapatia pesa, unamjua kama nani?
Afande, nikwambie huyu ni beshte yangu.
Nakuuliza ulimjuaje? Nataka kujua venye ulimjua. Ulimjua namna gani?
Ndio ifike mpaka pale mlikuwa mnaongea mpaka mkaanza kupeaniana pesa pale cash, ilikuwa nini inaendelea?
Afande, nikikwambia kweli utaniahidi utaniachilia?
Wewe niambie ukweli, maana ya kukuita hapa na kukuhoji nataka uniambie ukweli. Si tumekuwa pale station unauliza maswali, unataka kupigwa, unasema wacha uongee na mimi kwa sababu mimi ndio mwenye nilikukamata. Na kwa nini sasa nimefika ni wewe tunaongea na unataka kukataa? Tena unataka kunidanganya. Si umehojiwa pale ukasema mambo mengine utaniambia mimi. Si uliniambia mimi utaniongelesha na nimekuita, nimekutaka tukae na wewe uniambie.
Ndio.
Wewe wakati ulikuwa unabadilishana pesa, ni nini mlikuwa mnapanga na huyo jamaa? Ni nini kabisa? Wewe unamjua kwanza kama nani? Ndio maana nataka uniambie wewe unamjua aje? Ni nini yenye mlikuwa mnafanya na hiyo siku?
Afande, huyo ni rafiki yangu.
Rafiki yako kutoka wapi? Mlijuana kwa muda gani?
Tujajuana kwa muda mrefu lakini ile tu
Afande, kidogo nikuje huyu mtu hapa kijana tuongeleshe.
Yes sir. Yeah, kijana, ongea ukweli basi. Unajua hii maneno umefanya ikakuwa ngumu sana.
afande, si
So unafaa uongee ukweli, na ukweli unajua ndio kila kitu.
ni ukweli afande.
Na ukiongea ukweli, hii maneno inaweza kuwa rahisi sana. Lakini the more unajaribu kukaa ni kama una twist maneno,
Hello.
Hello Mr. George.
kuwa mrefu sana.
Salama salama.
Ndio afande.
Habari ya leo bana.
Niko salama.
Unaendelea aje?
Afande, unajua kusema ukweli, hii mara yangu ya kwanza kushika snitch.
Niko sawa kabisa. Naongea na nani?
Unaongea na Officer Godfrey.
Ndio maana unaona kuna wakati naingia kwa nini nakuwa na uoga.
Oh, Mr. Godfrey. Kweli hata ndo natoka
Labda mnaweza nimaliza, ndio maana unaona nataka msinimalize afande.
pata barua huko, ripoti imefika.
Na sasa
Afande, ndio maana naomba tu mniahidi
Yeah.
mimi nilikuwa nataka tuongee na wewe kidogo, na hata in fact niko hapa kwako.
kama nitasema kweli mtaniachilia. Itakuwa mzuri kwangu.
Ah, mahali ulinipata hiyo siku ingine?
Kwa sababu naogopa tu mnaweza niambia hivyo ndio niseme ukweli alafu baadaye mniweke ndani.
Si nimekuja hapo kwako ndio nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Unajua ukiendelea kututwist hivi mimi nitakupiga, mimi nitakumaliza.
Aya, ya pole sana juu hapo hata nilikuwa naenda kwa mpenzi hapo.
Afande,
Hakuna haja nikuonee huruma kwa sababu wewe ni mhalifu.
Mimi naishi mahali pengine huku juu, sijui ni kupin location, kweli
Mimi
usinimalize afande.
nataka kuongea na wewe pia.
nitakumaliza.
Hapana afande, naomba tu
Hata hii maneno imenichosha sana.
Sasa nikuulize aje?
Nafaa kuwa nimewamaliza na hii shughuli.
Mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe, si ndio?
Unajua kumaliza watoto ni kitu mbaya sana.
Na hata kama ni kuongea nilikuwa nataka labda kama hata niko hoteli hivyo ukuje labda tuongee kidogo
Mmekuwa mkichinja watoto.
ndio afande.
na wewe juu na vile nataka tuzungumze.
Wanaumia sana. Watu kama nyinyi ndio tunataka kuondoa hapa. Hatutaki kuishi na wanyama sasa. Tunataka tuwamalize nyinyi wote muishe.
Hapana afande.
Ongea ukweli, hii maneno tukue tusikilizane. Lakini the more unaendelea twist maneno, mara umjui, mara mnajuana, mara sijui nini, mimi nitakumaliza.
Nini ungefanya hivi? Wewe ungekuja kwa hoteli tuzungumze kwa sababu nina mambo nataka tuzungumze na wewe. So unajua ukisema kwa nyumba na already sasa mimi nimekuja hapa nilikuwa nafikiria hapa ndio kwako, sasa inakuwa aje?
Na hiyo ndio kazi yangu, kumaliza watu kama nyinyi.
Afande, usinimalize afande.
Na ndio maana niko hapa. Sawa, mimi nitakuua.
Ndio afande. Afande.
Agura hii mlango, Samaritan.
Sasa nitajua kwako ni wapi? Si wewe nimekuja hapa nilikuwa nafikiria hapa ndio kwako. Sasa nitajua kwako ni wapi?
Yes, afande.
Sawa. Yes. Huyu jamaa anasema hapa si kwake.
Yes, sir.
Na ile siku si ulimfuata alikuwa amesema, ulisema aliingia hapa ndio kwake. Sasa saizi ananiambia si kwake.
Huko ndio kwake. Ala, hii maneno inaendelea kuwa ikiwa ngumu. Afande, imekuwaje tena hapa si kwake?
Sababu naongea na yeye saizi ananiambia oh, sijui ati alikuwa amekuja kuona ni kwa mpenzi wake.
Yeah. Yeah.
Sijui ni nini, sasa nashindwa ni kwa nini anajaribu kucheza na mimi. Si nilikuwa ile mlango ile yenye iko pale.
Ilikuwa ile mlango afande.
Si nafikiria pengine utaningojea kidogo niangalie.
Okay.
Alafu niangalie kama na huyu jamaa si nini hapa asianze kusumbua hapa.
Wewe unaitwa Sylvester ama unaitwa Solomon? Hmm? Kijana, unaitwa Sylvester ama Solomon?
Ndio. Kusema kweli ile jina nilisema ya kwanza nilidanganya. Lakini kwa majina mimi naitwa Solomon. Lakini mtaa watu niita Solo. Hiyo ndio jina, hizo ndio majina zangu. Lakini najua nilisema hivyo kwa sababu vile alini approach. Ndio maana nikaona kama mshuku nikabidi nimdanganye jina.
Utajipata kwa shida kubwa sana usipotoa watoto mahali, usiposema mambo yote kuhusu Liz. Hawa watu watakumaliza. I'm telling you. Nakwambia tu kweli, siwezi kuficha. Sawa mimi.
Lakini unajua mimi nahofia kitu moja. Naweza sema ukweli bado na upate bado wameniweka ndani. Mimi ndio maana tu nataka tu waniahidi kama nitawaambia kila kitu ukweli, alafu wataniachilia, mimi sina shida.
Unafikiria kuachilia ni kitu rahisi?
Sio kwa maisha yangu hata sijaishikwa. Unasema utawaongelesha tu.
Mimi siwezi muongelesha chochote.
We, huyu jamaa hapo ni kama si kwake, anasema si kwake. Hebu toka hapo ndani. Kuja. Nikuuliza aje?
Ndio afande.
Wewe mbona kuna kitu najaribu kunificha?
Afande, hakuna kitu nakuficha afande. Ndio.
Kwa nini sasa mimi sijakuelewa vizuri? Huyu jamaa mlikuwa mnafanya nini naye? Kwa sababu wewe mpaka hujanielezea ukweli. Mambo yako sikuelewi.
Ndio. Afande, mimi nataka tu uniahidi kitu moja. Mimi kitu ya kwanza kwa maisha yangu sijaishikwa. Tunaomba tu kama utaniahidi nikikwambia kila kitu
Mimi sina shida. Wewe ukiniambia kila kitu, si hiyo ndio nataka kujua.
kuhusu utaniachilia.
Nataka kujua mlikuwa mnapanga nini na yeye na ni nini mlikuwa mnafanya na yeye. Si ati sitaki mambo mengine, nataka tu niambie ukweli.
Okay, kusema ukweli afande, mimi hata ukiniangalia venye ulisema, mimi bado ningali mchanga sana. Na unapata tulikuwa tu tukipiga sherehe kwa klabu fulani huko mtaa. Ndio mahali tulijuliana na huyu Madam Liz. Kwa ile unajua mimi ni ule kijana sipendi kutulia, tunapenda ile kubamba, kuharakisha, yaani kufurahisha watu. Ni kama hapo ndio nilimfurahisha. So wakati nilikuwa nataka masaa ilifikia kwenda kwa nyumba, akaniita, akaniambia nikuje nione. Mimi kwa akili yangu nilidhani labda juu si mara ya kwanza kwa hiyo klabu naendanga hapo na naburudisha wasee. Dakika ya mwisho napata mtu at least amenichoteka kitu, alafu mimi naenda mtaa. So nilidhani tu hata yeye atanifanyia venye wengine wananifanyianga. Akaniambia amefurahishwa na mimi. Akaniambia nimweleze kuhusu maisha yangu kidogo. Nikamwambia mimi bado kwa shule, nikikuja hapa na kubangaiza, kufurahisha, kutumbuiza watu, ndio at least nipate hiyo pesa kidogo ya kufanya nini, na kupeleka shule. Ndio akaniuliza kwani uko shule high school ama uko university? Nikamwambia hapana, mimi niko college. Akaniambia kama ni hivyo, ukikubali maneno yangu kuna vile tunaweza saidiana na wewe. Nikamwambia bora kama si mambo ambayo mimi sina shida. Akaniambia, akanipea address. Akaniambia siku fulani. Kwanza akaniambia wewe unakuwa free? Nikamwambia ndio, mimi nakuanga free. Akaniambia kama unakuwa free kila wakati, siku fulani wewe kuja masaa fulani, masaa fulani. Mimi nikajiambia kwa roho, bahati na kujanga hivyo tu. So mimi nikafurahia, tuka exchange number. So ilipofika hiyo siku nikamstua. Akaniambia niende nimuone. Kusema kweli ni kufika place tulikuwa tunaenda kupatana for the first time ni kuingia kwa nyumba ya kifahari. Ni nyumba ingine kubwa.
Sasa swali ni wewe kuenda kwake ulikuwa unaenda kufanya nini?
Ndio afande.
Alikuambia mnaenda kufanya nini? Kwa sababu hiyo story unaelezea biashara ndio tunataka kujua. Wewe alikuintroduce kufanya nini?
Biashara gani mlikuwa na yeye na wewe na
Okay, afande, ndio maana niko hapo kuwaeleza kila kitu. Sitaki niruke chochote, ndio maana ndio naomba tu nikishawaeleza Naomba tu mtaniachilia.
Na usijaribu kuwa unafanya ni kama unatuchanganya na kutudanganya, eh?
Hapana, afande, hakuna kitu nawadanganya. Mimi kwenda pale tukua bado tuko na biashara yote. Mimi nilikuwa tunajua labda anataka kunisaidia labda kwa venye labda nimemfurahisha venye naburudisha wengine kama kawaida. Tulipofika pale akaniletea kinywaji tukakunywa. Ndo akaanza kuniuliza maswali kadha wa kadha. Akaniambia kwa kweli umenifurahisha. Akaniambia na naweza taka ukue ile
Kuwe nini? Unasita nini?
Nataka kuwe nini?
afande alikuwa anataka nikuwe huwa nalala na yeye ile wakati anahitaji.
Afande, kijana ni kama anaongea uongo.
Si uongo afande, ni ukweli afande.
Eh? Umeanza
Ni
Kwa nini sasa unaongea
kutudanganya.
ukweli afande.
uongo?
Umeanza kutudanganya.
Hakuna uongo. Hakuna uongo afande.
Sasa nikuulize, ile uongo yenye unasema ati nini ilikuwa aje?
Hakuna uongo afande na hakuna afande.
Hebu elezea. Afande, ngoja kidogo niambie.
Afande ndio nakwambia sasa venye aliniambia. Venye aliniambia ni ile wakati anahitaji nikuwe atakuwa ananipigia simu nikuje. Na akaniahidi
Mi hata hizo stori za huko sitaki hizo zingine unaelezea mapenzi.
ndio afande.
Mi nataka uniambie tu direct. Wewe wakati alikuita kwako, sawa, mapenzi umetuambia hata hiyo najua. Sasa ilifika fikaje ndio mpaka mlikuwa mnaongea nini?
Mlikuwa mnazungumzia nini?
Yaani imefika mkawa mnafu.
Ni jambo
Wewe mlikuwa na uhusiano gani na yeye sasa zaidi ya mapenzi?
Okay, baada ya hapo afande, ile baada ya kujuana juana kabisa, ikakuwa ni kama kuna vile ananiamini. Ndo akaniambia, akaniuliza tena. Akaniambia we kama uko tayari pesa ziko, pesa chochote utahitaji nitakupea.
Saa hizo anakuambia kama uko tayari kufanya nini?
Ndio nataka nikuelezea afande. Akaniambia kuna kitu, kuna biashara ambayo nataka nikuingize ndani. Wewe bora tu utakubali kufanya chochote.
Alikuelezea ni biashara aina gani?
Ndio nataka kuelezea afande. Akaniambia ukifanya venye tunataka chochote utahitaji nitakupea. Akaniambia mimi wanafanya biashara ya kuuza watoto. Anauza ngezi bone marrow. Hata akanielezea yenye anakuanga yeye ako na bwana, lakini bwana yake hakuangi around. So akaniambia bwana yake sometimes yeye anakuanga nchi ya ugeni. Akaniambia yeye huwa wanapatana kwa mpaka ya Kongo. Kwa sababu unapata. Akaniambia sasa hii biashara ya watoto wanachukua hizo bone marrow, hata kuna zingine huwa wanachanganya kwa vyakula.
Hebu rudia tena, sijakusikia.
Huwa wanachanganya kwa chakula, kwa vyakula hizi wanapika na uji.
Sasa hiyo ndio mfike Bone Marrow. Ni nini alikuambia?
Ndio afande.
Wewe ulikuwa sasa amekuambia uingie kwa biashara mfanye kazi, kwa sababu unajua wakati unaelezea sikuelewi.
Hapana, aliniambia yeye husafirisha watoto. Anataka nimsaidie kutafuta watoto na kama hata nitapata best mwingine mwenye atakuwa ananisaidia, at least ila wakati anahitaji watoto tunafanya kwa haraka hiyo biashara iende mbio.
In short, sasa wewe ukakubali mtafanya na hiyo kazi.
Nilikubali kwa sababu pesa alikuwa ananiahidi ilikuwa ni mingi sana afande.
Na kutoka hapo ulikubali, ni watoto wangapi wewe na yeye sasa mmekuwa mkichukua mkapata watoto kama wangapi wewe umehusika?
Na kuna ile umri uliambiwa ya watoto.
Afande alikuwa ananiambia tuchukue watoto ule mtoto mwenye si anaelewa kila kitu, na ule mtoto unajua hii aliniambia hii biashara inakuwa na changamoto, unaweza pata kuna mtoto mwenye amekujanjaruka anaweza hepa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.